Halali kabisa ya Kitanzania. Unasubiri nini wewe shabiki ama wewe mpenda michezo kuja kushiriki japo kushangilia kwa vijana hawa, kuangalia vipaji vipi ambavyo vinaendelea hapa katika viwanja hivi vya Mji Mwema jijini Dar es Salaam. Michuano ni mikali kweli kweli, vijana hawa wadogo wanakomaa kweli kweli, lakini hadi dakika hii bado mpira, tunaambiwa mpira ni dakika 90. Kama una matokeo yako mfukoni, basi subiria dakika 90, utaamua ama utajua nani ni nani katika michuano hii. Tunapata mapumziko kidogo ambapo penalty.
Kwa majina naitwa Abdul Shanka, natokea Geza Ulole. Mchezo wa leo ulikuwa mgumu, ulikuwa mchezo wa kutumia akili, ulikuwa mchezo wa kutumia nguvu. Tumeweza kushindana na vijana wenzetu ambao wako vizuri. Tumeweza kushindana vizuri, tumeweza kupata ushindi wa leo. Ndio.
Hatua ya penalty, mlitarajia kufika kwenye hatua hiyo ya penalty?
Matarajio, mpira una matokeo ya aina tatu na yanahitajika ya aina moja. Tumeweza kupata ushindi kwa kipindi cha kwanza, wenzetu wameenda wamejipanga kipindi cha pili, wameweza kupata goli kipindi cha pili. Matarajio ya penalti hatukuwa nayo, lakini imetokea na tumeweza kufika hatua ya penalti.
Mnajipangaje hatua ya robo finali, mnaingiaje?
Tumeingia kwa nguvu, tunashukuru. Tumeingia kwa nguvu na tunajipanga vizuri pia.
Asante sana.
Shukrani.
Mtazamaji, huyo ni mchezaji ambayo leo hii wameingia hatua ya wanaingia rasmi hatua ya robo finali baada ya kuwatoa katika hatua ya 16 bora vijana kutoka Nguva Secondary School. Nazungumza na captain kutoka Nguva Secondary School, atuambie imekuwaje, wamepoteza, na mmoja kati ya wapiga penalty ni captain hapa, tutueleze majina yako mawili.
Kwa majina naitwa Deogratias Rosta Abeid, nasoma shule ya sekondari Nguva High School.
Kidato cha ngapi?
Cha tano.
Tuambie ilikuwaje leo?
Kiufupi namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi yetu salama. Pia kiufundi wazetu, kaka zetu mmetuzidi tu kwa plani. Sijui sometime mkubwa ni mkubwa, siku zote wanasemaga watu wako. Kwa hiyo 50-50 tu, wakubwa wametuzidi tu, wamepata nafasi na tumeona tu ukubwa umeonekana kwa hizi tu.
Mnajipangaje pengine kwa mwakani kujiandaa na mashindano kama haya? Nini ambacho mtakirekebisha hasa?
Hapa cha msingi tumejifunza jambo moja. Tumejifunza jambo moja ambalo sisi tunataka kila siku tuliweke kichwani mwetu kuwa tusizanie hii tunakuja kucheza hapa kama Miss Center au Mitashumta tu. Umeona? Kwa tunataka tuje kucheza kama unataka kucheza kiutu uzima. Kwa hiyo sisi tushaona hapa tunakufanyia kazi. Hivyo tu.
Asante sana.
Nashukuru.
Tunazungumza sasa na afisa habari wa taasisi mwenyeji mwandazi wa mashindano haya. Atatueleza mshindi wa robo finali leo amepatikana, Nguva Secondary School ametolewa, nini ambacho anakizungumza leo?
Mimi naitwa Omari Kombe. Niseme tu kwamba kama tunavyosema wakati wote kwamba hii ni kutokana na mitano tena ya mama. Hii ni safari ya kumsapoti Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye kukuza michezo. Leo tumemaliza hatua ya mechi ya kwanza ya 16 bora, na mtangazaji umeona jinsi gani kipaji watu wanavyoonyesha. Hawa watoto wa shule ya sekondari wameonyesha uwezo wao mkubwa, lakini Young Boys nao wameonyesha uwezo wao mkubwa sana, na hatimaye tumeenda kwenye matuta na ni jinsi gani inaonyesha kwamba ushindani ni upo mkubwa sana. Kwa hiyo tuseme tu kwamba hii Samia Cup inatembea, ni Samia Cup Tour. Na mwanzo ulikuwa unasema bingwa anapewa milioni 2, kuna kitu umeshindwa kuongezea pale.
Niongezee.
Anapewa na kombe. Tuna kombe kubwa kabisa la kihistoria ambalo ataenda kupewa bingwa, ambalo ni kombe la Samia Cup. Hii ni kama alama ya kutambua mchango wa mazuri ya mama. Lakini pia sasa tunakwenda Zanzibar baada ya hapa. Mwezi wa 4 tarehe 25 tuko Zanzibar. Samia na Mwinyi Cup. Kule tunasema mitano tena kwa Samia na Dr. Hussein Mwinyi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunasema tu watu wa Zanzibar tulishakwenda, na tushukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, alitupokea vizuri sana wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na kutuahidi ushirikiano. Na mwenyeji michuano itafanyika kwenye mkoa wa Magharibi Unguja. Kwa hiyo mkuu wa mkoa wa Magharibi Unguja Alitupokea vizuri sana. Kwa hiyo tuseme kwamba tunaenda kula karafuu, tunakwenda kule kupata vitu vizuri vya Kizanzibari. Kwa hiyo kama unavyojua marashi ya Zanzibar yananukia, yatanukia na nchi nzima itasikia harufu ya marashi ya Zanzibar.
Nakushukuru sana.
Lakini pia tuseme tu kwamba unapoona jambo lolote linafanyika, nyuma yake kuna mtu ambaye anatusapoti. Tumshukuru sana mkurugenzi wa hii taasisi ya Twende Pamoja na Mama Sports Promotion, pia ni mkurugenzi wa hoteli ya kisasa kabisa ya Makunduchi Villa, hoteli ambayo ukifika mwenyewe ndugu mtangazaji unajua kwamba umefika kwenye hoteli ya kisasa. Kwa hiyo tumshukuru Mohamed Haji kwa kuendelea kutusapoti. Mwenyezi Mungu amuongezee pale anapotoa. Lakini pia tuwashukuru wenzetu TANAPA. TANAPA wenzetu wametushika mkono na ndio wafadhili wakuu wa Samia Cup. Tunasema ukiwa Mtanzania bila kwenda kutalii, ndugu yangu wewe unakuwa hujakamilika. Kwa hiyo twendeni tukatalii kwenye mbuga zetu mbalimbali, tuangalie rasilimali ambazo tunazo. Tuna wanyama wa kila aina Tanzania hapa. Itakuwa sio vizuri watu kutoka Ulaya wanakuja hapa kuona rasilimali zetu, sisi wa Tanzania tusiende. Kwa hiyo utalii wa ndani tunaupa nguvu zote.
Asante sana.
Asante.
Kwa majina naitwa Rashidi Mfaume Sulemani, mimi ni mwenyekiti wa kamati ya ligi Samia Cup 2025 katika viwanja vya Mji Mwema Kigamboni. Mimi natokea katika taasisi inaitwa Twende Pamoja na Mama Sports Promotion, ambao wao ndio waandaaji wa mashindano haya ya Samia Cup 2025. Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya na kuweza kufika hapa, na kufika kwetu hapa kwa kutumia hii jina la Samia Cup ni katika kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Pia ni wapongeze TANAPA. TANAPA ndio waliotuwezesha kwa uwezo mkubwa sana, ndugu Juma Nasoro Kuji. Na pia tumshukuru Bwana Mohamed Haji, huyu ni mkurugenzi wa Makunduchi Villa, naye pia ametushika mkono sana. Wengine ni Bwana Kingo Property wametushika mkono, kina Togabe wametushika mkono. Niseme tu kwamba hii hatua ya 16 bora leo Young Boys na Nguva kama ilivyoingiwa 16 bora, tunategemea kupata mchezo mizuri sana. Na lengo kubwa tulisema kumuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan na kuibua vipaji vya vijana wetu wa mpira. Niseme tu sisi tuna slogan yetu, Twende Pamoja na Mama Sports Promotion, tunasema mitano tena kwa Mama Samia.
Nakushukuru sana.